Now, in a tough economic environment where many small businesses are struggling to survive, the challenges of high operating costs and limited raw materials to heavy licensing fees are bedeviling the sector. Now, according to small business owners, the government authorities need to ease licensing requirements and create a friendlier environment for small businesses to thrive.
And we find most of the challenges SMEs huwa wanapata ni katika kuchukua leseni. Leseni kidogo iko juu sana, na ukiangalia economy ya sasa Kenya venye iko, wanaona ni changamoto kubwa sana kulipa kwa sababu malipo yake yako juu sana. So tunaomba serikali i revamp back hiyo charges za MSMEs kidogo, tuangaliwe upande wetu ndo tupate support ya pia sisi tunataka kugrow. We don't want to stay like small businesses all the time because it's a journey. We're giving ourselves goals. Maybe in the next 4 years or 6 years, at least tumekuwa kampuni kubwa, tuko international, tunapeleka vitu zetu, vitu ambazo tunatengeza hapa hapa Kenya tunapeleka nje ya Kenya.
Jambo la kwanza raw material kupata, mara utasikia leo bei ni hivi, kesho ishapanda. Hiyo ni sawa, serikali inahitaji kitu, ni kweli, hiyo tukatai, lakini pia serikali tuomba pia iangalie wafanyabiashara kama sisi wadogo, kuna vitu fulani vitu ofa, yani wasipandishe sana. Ikipandisha sana, sisi wafanyabiashara wadogo tunaumia.
Now, tea farmers are embracing new tea